Ukiangalia Tanzania mgawanyiko ni kubwa, ukakuta kwamba kuna makundi mengi mengi ya filamu, alafu sasa watu hawana contact nzuri kati ya makundi. Yaani unakuta ili ni kundi la hawa linajipeleka huko, wengine wako huko, na kwa wote ni kundi moja tu, lengo moja, lakini hawashirikiani.
Kwa kweli mimi yani sijui niseme tuliweke chini ya carpet kwa sababu mimi sasa hivi siko Tanzania, kwa hiyo siwezi kujibu chochote yani kwa hao watu wanaofanya makundi huko, yani siwezi kuelewa
Mm.
yani ni kwa nini wanafanya hivyo, unaona, siwezi kujua.
Mhm. Pole sana, ni vizuri, inaeleweka kabisa. Lakini sasa hapo hapo Denmark pia, ukiangalia hapo Denmark kuna vikundi vingi sana. Ukisema kwamba kuna VAD Production, kuna Twaleb Production, sijui samani kama nasema Twaleb, lakini kuna pia Maosa Production. Yani tuseme production ziko nyingi, na ingine ya Ali Lulinda pia amejibu sasa. Sasa sijui unaweza ukasema aje pia kuhusu hilo, au labda hujaingia ndani.
Siyajui.
Haya.
Mimi kundi ninalolijua ambalo ndo nilikuwa nalisikia linavuma ni hili Vadu, ndo ambalo nililisikia toka mwanzo, unaona.
Mhm.
Sasa hayo mengine kwa kweli mimi nitakuwa hata sio msemaji kwa hayo makundi mengine. Mimi naona labda mngejaribu tu kuwasiliana na hao wenye makundi mkawauliza.
Mhm. Ah, ni vizuri sana dada yetu kusema hivyo kwa sababu ni vizuri wasikilizaji wanaouliza hayo maswali wajue kwamba wewe si msemaji kuhusu hayo. Lakini pili, kwa hili ni swali ambaye ameuliza na ameomba sasa maoni yako, ni kwamba kwa nini wasichana wengi ambao huwa wakicheza movie, wanacheza movie wanaonekana sana mcharuko?
Yeah.
Ndio anauliza hivyo, kwa nini nakuaga hivyo sasa kivyako wewe?
Kwa kweli mimi nashukuru sana, nashukuru kwa hilo swali kutoka kwa huyo mshabiki wangu, lakini naweza kuambia kwamba mcharuko labda ni wewe mwenyewe tu jinsi unavyojiweka.
Mhm.
Lakini kama mimi hapa ni mama ambaye na familia yangu na nini, sasa huo mcharuko gani ambao nitaufanya?
Kabisa.
Unaona? Kwa hiyo ile nafikiri inatokana tu na hulka ya mtu au wengine jinsi wanavyoona ile mikanda, watu wanavyoact nini, kwa hiyo wanachukulia labda huyu mtu moja kwa moja yuko vile, unaona?
Mm. Kabisa.
Lakini kumbe huyo mtu wala hayuko hivyo. Kama vile ukiangalia kile kipande nilichoact kama madamu, mtu anaweza kafikiri labda ndio tabia yangu ile.
Mm.
Mtu akifika tu nafoka nini nini, unaona?
Kabisa.
Kumbe saa nyingine mimi mwenyewe Sanura ukiniona, tarabu.
We msafi.
Yeah, ndio kama hivyo. Kwa hiyo vile wasiviweke sana maanani, kwa sababu vile vinakuwa tu ni nani, ni kama vile tu kuact yani, unajua.
Mhm. Kwa hiyo watu wasiingilie sana wakiona mtu ana act kama vile ni malaya kwamba amesha kuwa malaya. Kwa hiyo wazoee wajue kwamba ni picha tu.
Hiyo ni picha tu. Sasa kama mtu ni malaya basi labda ni hulka yake tu, lakini sijui labda kwa wengine, siwezi kusemea kwa wengine, lakini kwa mimi binafsi, yani pale mnajua niko kazini. Kwa hiyo nitakachoambiwa na bosi wangu Bwana Rizozi, fanya hivi, ndio hicho nitachofanya, unaona.
Mm. Mm. Kabisa.
Sasa mambo mengine hayo labda wewe mwenyewe utake, kwa sababu kama hivi unaona nini, ni wengine wanajisafisha wenyewe, wengine ndio kama hivyo.
Mm.
Unaona? Lakini kwa mimi binafsi, mimi naenda kufanya kazi, nipewe changu, biashara imeisha.
Hapana. Kabisa. Lakini pia unakuta kuna wasichana wengi alafu ndio wanashangaza au wanapiga tena picha za utupu sana. Yaani ukiangalia mastaa wakubwa wakubwa ndio wanapiga tena picha za utupu. Alafu suna yanachanganya watu kabisa hayo mambo kama haya.
Ni kweli wanachanganya, lakini sasa ndio labda walivyozoea. Sasa yani hicho kitu kwa kweli kinapigwa vita na watu wengi, lakini sasa ndio walivyozoea. Sasa sijui itakuwaje, lakini mimi kwenye filamu zangu sidhani kama nimecheza nimevaa vitu vya ajabu ajabu, au mimi mwenyewe kunikuta hivi nyumbani nimevaa vitu vya ajabu ajabu.
Mhm.
Otherwise labda nimeenda kwenye party, lakini pia nitavaa nguo sio ile imefika kabisa huku juu, lakini yani nguo ya kawaida labda itafika kwenye magoti.
Mm.
Lakini mimi mwenyewe binafsi yangu sio mvaaji wa nguo fupi kabisa, kwa sababu hata kwenye movie wakati nimeenda siku ya kwanza niliomba kabisa kwa Bwana Resort kwamba mimi nguo fupi siwezi, na akanikubalia.
Mm. Sasa dada Sanura
Kwa hiyo sasa mimi nahisi tu yale ni wao wenyewe tu wanapenda kuvaa vile, labda ndio culture zao wenyewe, mimi sijui, kila mtu na maamuzi yake.
mm.
Kwa hiyo siwezi kuingilia mambo ya watu kwenye mavazi.
Kabisa hiyo ni kweli usiingilie mambo ya watu, lakini sasa unasema kama
Maana nisije nikasutwa bure.
Asante sana. Lakini sasa ukikuta na kweli umesha saini mkataba kwamba wewe ni msanii, na kama umesha saini huo mkataba inapita, na ni kweli kuna tuseme wanasema kwamba tunataka ucheze uwe malaya na uvae nguo fupi. Sasa wewe hiyo filamu utasema itacheza kwa sababu ni ya nguo fupi.
Kwa sababu kuwa malaya sio kuvaa nguo fupi, unaona? Unaweza ukaekti malaya, lakini kuna nguo nyingi, kuna tight, kuna nini, unaona? Sio kwamba eti utaekti vile utaekti malaya basi ndio utavaa nguo fupi kila sehemu. Yaani ni kuekti tu. Kwa hiyo yaani sidhani kama inaingia akilini kwamba ukiekti vile basi ndio tayari malaya, yaani sidhani. Kwa mimi binafsi yangu, yani mimi pale niko kazini tu, nikiekti wakiniambia nivae hicho kitu nitavaa, lakini nitaomba ni sio kile kitu ambacho nitavaa basi mpaka nguo yangu ya ndani ionekane, hapana. Kwa sababu na mimi mwenyewe nahitaji heshima pia.
Kabisa. So kwa hiyo mimi ningeomba kitu kimoja kwanza, uwaambie kidogo wasanii wanawake wenzako ambao pia wanacheza filamu na wanaona ni bora tu ni vizuri. Sasa kwa sababu kila msichana au kila mwanamke akisema hivyo kwa yule ambaye anachezea filamu, lazima labda heshima itakuwa nyingi, sababu unataka kuniambia kwamba wao wengi wanasema kwamba mi nataka nitacheza na nguo fupi, wanajitakia wenyewe au ni pesa sasa ndio inafanya mchezo hapo?
Kwa kweli kucheza na nguo fupi mimi nahisi labda wenyewe wanataka, kwa sababu kwa mfano unacheza movie, wewe ni mama, unaona, una watoto labda au una nini, hiyo movie inahusu hivyo. Sasa inahusika nini na kuvaa nguo fupi wakati uko ndani umekaa na mumeo labda na watoto wako au na nini? Mimi sioni sababu ya kuvaa nguo fupi. Nguo fupi labda ni wewe mwenyewe tu unavyo, labda ndio kama ninavyokuambia, labda wenyewe wamezoea hivyo. Lakini mimi binafsi yangu nguo fupi sio mvaaji wa nguo fupi. Hata ukikuta kwenye picha labda moja mbili, lakini binafsi yangu mimi mwenyewe sio mvaaji wa nguo fupi. Lakini sasa ile labda ni culture ya watu, kwa hiyo siwezi kuwasemea.
Kabisa. Wasikilizaji, mnasikia vizuri sana. Yani huo ni mfano ambao tutapenda kila mtu au kila msichana uchukue kabisa wa kutovaa nguo fupi, kwa sababu kwa watu wengi wanasema kwamba inahaibisha. Haya ni maneno ya msikilizaji ambaye amesema hapo kwamba wameshukuru kwa jinsi unavyochukua msimamo wa kutokuvaa nguo fupi. Wameshukuru sana.
Asante, na mimi nawashukuru.
Haya kabisa. Sasa tujue tuangalie tena kama kuna mambo mengine unataka kuambia mashabiki au wasikilizaji wa UmojaRadio kwa wale ambao wanakusikia kwa sasa.
Mimi napenda tu kuambia tu kwamba nawashukuru sana, na pia naomba waendelee kutusapoti katika movie zetu, kwa sababu ndio kwanza bado, yani tuseme kwa huku ndio kama vile tunaanza, si ndio? Tunaomba waendelee kutusapoti, kununua movie zetu, yani vitu kama hivyo.
Kabisa. Okay.
Hayo mambo mengine hayo sijui ya nini nini hayo, kavaa nguo fupi sijui nini, hayo waweke kando. Hapa sasa hivi tuko kwenye kazi, ndio kama hivyo.
Kabisa. Hata ni kweli, hata hapa ukisema makosa ni kweli dada yetu anaweka kabisa huko kwenye kazi. Kwa hiyo haina shida.
Yeah, ni kweli.
Lakini nisisahau kidogo, kwa sababu wasichana wengi Tanzania wanakimbilia kwenye tasnia ya filamu. Sasa kucheza filamu hiyo ndo kazi nyepesi au ndio inalipa sana? Sijui unaweza ukaliongelea nini kuhusu hilo. Naona sababu ni neno la kawaida linapita huko Tanzania sana.
Unajua sasa hivi kazi zimekuwa ngumu sana, unaona? Kwa hiyo watu wengi utakuta wanajiunga, wanajichanganya kwenye mambo ya filamu, kwa sababu mtu anaona nitaambiwa tufanye hivi, fanya hivi, basi nitafanya, unaona? Au kama hivyo wengine unaona wengi wanajiunga kwenye kuimba muziki nini nini, kutokana na ajira ngumu. Utakuta wengine kama hivyo elimu, mwingine kaishia darasa 7, hana elimu, hawezi kufanya kazi labda ofisini. Mtu kahangaika kutafuta kazi, wewe kazi ya kazi. Sasa anaona bora niende huku kwa sababu labda nitafanya movie na mimi nitaweza kutoka, watu wengine wakaniona labda, alafu nikapata kuajiriwa na watu, kuitwa labda huku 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 kama hivyo.
Kabisa. Na kuhusu hiyo
Sababu kazi zimekuwa ngumu sasa. Hata hao waliosoma wenyewe sasa hivi kazi wanazitafuta.
Sasa Kiukweli kabisa dada yetu hapo Tanzania, kwa kusema kwamba mtu aingie kwenye tasnia ya filamu acheze movie, ni lazima kabisa asomee masomo ya movie au ni kuwa na bahati tu ya kuchaguliwa, au kuna vigezo wanasema mtu anapaswa kuwa navyo?
Mimi sidhani kusoma pia ni nzuri, lakini kuna wengine amezaliwa tu na ana kipaji. Kwa mfano mimi sijasomea movie, unaona? Lakini tuna yani ndo kama hivyo bahati. Kanumba kaniambia tu kwamba njoo Sanura, mbona mimi ninavyokuona unaweza, wewe njoo tu ujaribu kidogo. Basi nikaenda pale nikaona kumbe kazi yenyewe hata sio ngumu sana kumbe, unaona vitu kama hivyo.
Na ni kweli umeona kazi sio ngumu sana au unasemaje?
Kuna wengine inakuwa ngumu kwa sababu wakati wa kushuti utakuta mtu anakosea zaidi hata mara 10 au si mara ngapi mpaka mnachoka, yani sehemu moja tu mtu mnarudia si mara ngapi, unaona. Lakini mimi toka nimeenda kwa act movie hamna hata sehemu moja niliyorudia. Yaani sehemu zote wakinielekeza, yani nafanya kama walivyofanya. Alafu kitu kingine sicheki. Sasa wengine anaenda kwenye kazi utakuta mtu anacheka we, yani mpaka mnaanza tena upya, mtu anakauka mbavu, unaona. Sasa mimi nikiwa kwenye kazi kuna niko serious, yani mambo ya kucheka kwanza naweka kando.
Kabisa.
Chekesha mimi mchekeshaji sana na ninapenda sana kucheka, lakini nikiwa pale akili yangu naiweka pale, mambo ya kucheka tena natia kapuni.
Kikweli kabisa dada, yani hiyo ni kweli imeonekana pia hata kwenye ile short film uliyocheza, kama ndo short film au kama ndo comedy, hatujui tena ya madam.
Yeah.
Yaani ucheki au cheki kabisa, ilikuwa very serious, imeonekana kabisa.
Yeah, lakini sasa pale ukiangalia kuna watu wengine walikuwa wanacheka, sema watu walikata kwa sababu walikuwa wanacheka mpaka wanaharibu sasa, unaona.
Ni kweli.
Lakini sasa mimi yani ninachoambiwa ndio hicho hicho, naenda straight kwa kile nilichoambiwa. Yaani mpaka walikuwa wananishangaa, fanya hata turudie.
Kumbe uko kwenye kazi, wanakusahau kwamba uko kwenye kazi.
Yeah, mimi niko kazini kwa sababu niko nawaza kazi, unaona. Kwa hiyo nakuwa niko akili yangu yote nimeiweka pale. Na nikimaliza pale nawachekesha, wanacheka ni kiasi ambacho ni hawaamini ndio mimi nilipokuwa niko kule na shuti au manake na kwa mwingine tena.
Kabisa. Lakini hiyo ndio vizuri dada yetu. Sasa wewe kama vile mwanamke kabisa, unawasaidia nini vijana wachipukizi ambao wanakuja kuja wanajiingiza kwenye movie, sijui unawasaidia kitu gani kivyako?
Kuwasaidia kama vipi yani, labda naomba uniweke wazi.
Ya, unajua ni kama ni kweli wewe umesha kuwa mzoefu kidogo wa mambo ya filamu, na unaweza kukuta wengine kabisa wanakuja kujiingiza kama vile kucheza movie ambao bado ndio mwanzo kuanza. Unachukua jukumu lolote la kuwapatia mashauri ndani ya kundi kwamba ni lazima tuwe hivi, au kuna kitu gani unachangia kwa kuwapeleka nafasi nzuri ili kuwanyorosha kidogo, tukitaka kumaanisha hivyo?
Kwa kweli mimi yani sijui hapo niongee nini.
Kabisa.
Sijui niongee nini, lakini mi nawashauri tu kwamba wajitahidi tu, waangalie wenzao wanafanya nini, basi na wao wafanye kama wanavyofanya wenzao. Wasikate tu tamaa, nisiwakatishe yani tamaa, yani wafanye kama wanavyofanya wenzao, kwa sababu kila kitu lazima unaanza chini afu baadaye unakuja juu, ndio?
Ndio kabisa, ni kweli.
Kwa hiyo ndio kama hivyo, nawashauri tu wajitahidi ili waweze kusonga mbele.
Asante sana dada Sanura. Najua swali basi la mwisho na ndo la mwisho tunamaliza ni kwamba kuna watu tuseme kwamba sisi zaidi sana wa Afrika kama vile mafamilia, tukiona kwamba mtoto mwanamke au mwanaume anaingia kwenye filamu, huyu anaenda kuharibika. Sasa sijui familia yako imekusupport kabisa kwa hili, sababu ni mambo yanasumbua watu sana. Nakuta mtu anaenda kunyang'anya hata mtoto wake akiwa anacheza, anasema wewe hutocheza tena. Sasa sijui unasemaje kuhusu hilo?
Mimi kwa kweli familia yangu imefurahi na kile kipande walikiona, walicheka sana kwa sababu wanajua kama naweza. Unaona? Kwa sababu toka zamani wanajua mimi comedian. Kwa hiyo hata hakijawashtua sana hicho.
Sasa utaishia au dada tu wewe useme kwamba labda utacheza comedy au usicheze filamu kawaida.
Wamekifurahia.
Sijui.
Yaani mimi ukiniweka kwenye filamu nitacheza, ukinipeleka kwenye comedian nitacheza pia.
Kabisa.
Unaona?
Popote upo.
Na wakae tu tayari, comedian ipo njiani.
Kabisa. Hiyo ndo comedy tunasubiri hapo Denmark, au hiyo ni comedy nyingine sasa?
Hiyo ya hapa hapo Denmark. Hiyo ndo naona watacheka hadi wafe mbavu.
Kabisa. Hebu tuambie kwanza utofauti kwanza wa kucheza movie Tanzania na hapo na barani Ulaya. Utofauti unaona ni upi?
Utofauti kwa kweli upo. Kuna utofauti mkubwa. Kuna utofauti mkubwa sana.
Ukiangalia nafasi gani zaidi sana, kwa malocation au kwa vibali, nafasi za kushoot?
Ya, ukiangalia vibali wanapata, lakini ukiangalia mambo ya location pia tunapata, lakini bado kuna vitu fulani ambavyo yani tunahitaji zaidi ambavyo yani Tanzania kule inakuwa rahisi tu kuvipata, unaona?
Kweli.
Lakini ni vitu ambavyo tulishaongea kwenye kundi, nafikiri vitafanyiwa
Na hivi zaidi sana ni vitu ambavyo vinahusu kwa mfano mila ya Afrika au mambo ambayo yanaonekana huko tu Afrika tu, tuseme hivyo.
marekebisho. Hapana, yahusu mila wala nini, yani ni vitu tu ambavyo vipo kwenye yani sijui nisemaje, kwa sababu siwezi kuongea sana vitu vya ndani, lakini ni vitu tu ambavyo yani vinaweza vikaongelewa na vikatengenezwa vikawa vimemalizika.
Naelewa. Asante sana dada. Tuna mapato sasa.
Siwezi kuvitaja sana.
Na mapato yako kabisa, samahani. Unajua mambo ya mapato ni mambo yako private, lakini sema basi mapato in general, mapato ya Tanzania na ya huko unayalinganishaje? Ya wapi kabisa ndo iko na mzigo, yani mzito kabisa? Au basi ukiongelea mapato tuongelee pia na mauzo, kuangalia mauzo ya filamu ya kule na huku unayalinganishaje? Chagua kimoja kati ya hao mawili, hakuna shida.
Yani mi naona yako tofauti kwa kweli.
Aha.
Yaani huku tunapoishi tukipata sapoti nzuri, mi nahisi kama hela ipo. Yaani pesa yao tunajua iko juu kwanza hata ukichange.
Kabisa.
Kwa sababu kama ukinunua movie Afrika, movie moja labda 4,000, ukilinganisha na movie moja ambayo inanunuliwa Europe, unaweza kukuta labda inanunuliwa kwa 30,000 ya bongo au 25,000 tuseme kwa movie moja. Kwa hiyo tunaona hapo tofauti mbili ziko tofauti.
Kwa kweli.
Labda ambacho kitakuwa kigumu labda zile movie zenyewe, yani jinsi ya kuziuza kule Afrika, labda yani kama vile huku mtu labda pengine yuko kazini nini, hana muda wa kusafiri kwenda kule kuuza movie, unaona? Kwa sababu sio kitu rahisi tu kusema ni movie yangu hii namtumia nawatumia hii hapa uzeni, wewe wakati wewe mwenyewe uko huku bila makubaliano wala nini wala nini, unategemea hiyo pesa utaletewa.
Kabisa. Ni kweli. Ni kweli kabisa, lakini mbona internet mbona inajaa internet ambayo najua kila kampuni ina websites kama VAD Production ina website ya kununua movies, sijui au ndo bado ni mambo ya ndani tena, sijui.
Kwa hiyo hapo inabidi hayo nafikiri yatakuwa ni mambo ya private, kwa sababu mimi siwezi kusemea kundi la Vade kwa sababu kuna mkubwa wao kule. Nafikiri labda huyo ndo mngemuuliza
Kweli kabisa. Mbona sana
Bwana Rizoli au mngemuuliza bwana mwingine mkubwa wa kundi ambaye ni
najua bwana president ni Safari Lukeka, eh?
nani jina Amani
Tuna huyo president
yeah, Lukeka huyo ndo anahusika ambaye anahusika na vitu vyote. Kwa hiyo nafikiri mkimuuliza huyo mtapata jibu kamili. Mimi hapa tu ni mchezaji tu.
kabisa. Asante sana dada Sanura Jafari, na nimesema kwanza asante sana kwa muda wako ambao umetumia kwa kuongea na sisi kwenye Radio Umoja. Kweli ulikuwa nasema kwamba we ni mtu wa aibu, lakini aibu imetoka, au sasa ndo ulikuwa kwenye kazi ndo maana?
Unajua tena uoga tu, kwa sababu kumbe nimeona hii ni tofauti na ile niliyohojiwa ambayo live, yani watu wanakuangalia.
Naona kama hapo kidogo stress imepoa.
Umejificha.
Imejificha huku chumbani, maana hapa kungekuwa kuna watu kama wanne hapa wananiangalia, naona sijui hata kama ningeweza kujibu.
Hakuna shida kabisa, pole sana, hakuna shida, lakini tungeomba kabisa kama Umoja Radio, unajua ninyi kama wasanii mambo mengi yanatokea kama habari na hizo, tukiomba wakati mwingine uwe tayari tu kwa kujibu kidogo maswali, ni kwa ajili ya mafaa ya wasikilizaji na mashabiki wapate kujua, wakusikilize kwa kinywa chako, sababu unajua habari zinatoka nyingi sana, unakuta dada Sanura amefanya hichi amefanya hiki, lakini sio kweli.
Asante.
Sasa itatubidi tukuite ili tukuulize maswali. Kwa hiyo uwe tayari kwa siku nyingine.
Hamna neno.
Sana, asante sana. Kwa hiyo tumeshukuru dada yetu, kwa hiyo tunakutakia usiku mwema na tunasema kwamba asante sana, kwa siku nyingine tutakuwa tena pamoja. Kazi njema kutoka kwa Umoja Radio.
Asante sana, na mimi nashukuru, na mimi nawatakia usiku mwema na wasikilizaji wote nawapenda sana. Usiku mwema wote.
Asante sana. Pia wanakutakia kazi njema, wameandika hivyo. Usiku mwema.
Asante na wao pia.
Haya. Mpendwa msikilizaji, samahani sana, najua tumechukua muda mrefu na dada Sanura Jafari kutoka hapa.